Unapoamka asubuhi na mapema, kila mmoja anakuwa na maono mbalimbali yanayomfanya kwamba yanampa nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kuchapa kazi. Na watu hufanya kazi ama biashara mbalimbali kwa maono tofauti na malengo yake maishani. Hapa niliposimama katika pitapita zangu moja kwa moja utaona ni eneo la kibiashara, na humu ndani ni karakana si moja. Mbali na karakana kuna kile ambacho kimenivutia zaidi kutaka kufika hapa karakana ya Canaan kujua kwamba je, ni kipi kinafanyika? Basi andamana pamoja nami tuingie ndani tujue je, ni kipi kinaendelea hapa karakana ya Canaan.
Tangu kabla ya kuwa na garaji hizi ulikuwa uwanja mtupu, na baadaye nikapata lease kwa wale ambao walinipatia lease, na baada ya kupata lease nikaweza kuwa na wazo la vile wafanyabiashara wanaweza ungana pamoja na ikawa kama marketplace. Kwa hivyo kwa muda wa mwaka mzima nikawa mahali hapa bila kupata mteja wowote, na nikawa ninaomba na kumwambia Mungu aweze kuniletea wafanyikazi tufanye kazi pamoja nao. Baadaye 2019 April nikapata wanakarakana hawa wana garages wote wakaingia mahali hapa na nikaweza kuwagawia, na baadaye tukaanzisha kazi hii ya huduma ya mahubiri na pia kumanage garages hizi kama vile unavyoziona ama kama vile utakavyoletewa. Niko na mpangilio mzuri sana wa kufanya mikutano ya nje mahali hapa na pia kufanya counseling kwa ofisi na pia hapa hata kupeana mashauri. Huwa tunapanga kila wiki tunapata siku moja ama siku mbili za kufanya mkutano wa nje, na baada ya kutoka hapo tunaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hivyo mahali hapa pamebadilika, ikawa sio garage peke yake, ikawa sio karakana peke yake, bali pia ni mahali pa maombi. Na watu wengi, napenda kukuahidi mtazamaji, ya kwamba wamebadilika kupitia mahubiri haya na kupitia mafundisho ya neno la Mungu ambayo ninaungana. Huwa ninaalika watumishi wa Mungu wengine na kuja na kuhudumia watu mahali hapa. Tuko kikundi cha wachungaji kama wanne watano ambao, lakini leo niko na wachungaji kadhaa ambao huwa tunafanya kazi ya Mungu nao mahali hapa. Huwa tunatembea kwenye garages kuwatia moyo na kuwanenea, na kama kuna mmoja ama wawili ambao mienendo yao si mizuri, huwa ninawaita kwa ofisi kwa mashauri. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia moja imebadilisha tabia na mienendo ya watu katika garage hii ya Canaan Garage.
Si hapa peke yake ambapo tunahubiri. Bishop Peter ametupata tukihubiri pale Railways. Huwa tunahubiria watoto wa mitaani na kuwatafutia vile tutaweza kuwalisha hawa wanaitwa street children na families, na tumekuwa tukiwahubiria pale Railways. Alafu wakati tulipatana na wao na nikasikia kwamba kuna huduma hapa, tumekuja pia tukaanza kuhubiri hapa, na wiki iliyopita tulihubiri hapa watu wakaokoka, na pia kunapita hapa watoto wa mitaani, kuna mmoja ambaye aliokoka, na tukawa tumepita kwa factory fulani hapa ambayo inatengeneza mikate, wakatuambia kwamba wanahitaji wawili ambao wanazunguka, wanazurura mitaani watoto, na tukachukua huyo mmoja. Hii wiki tutampeleka kwa hiyo factory apate kazi ambao atafundishwa vile kazi ya kuoka mikate. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya hii kazi na tukiwa katika hii karakana tumezungumza sana, tukasema kwamba hatutakomea hapa tu katika hii karakana, tutazunguka Nakuru mzima mahali kuna karakana na mahali tunaweza pata nafasi ya kuhubiria watu ambao wanafanya kazi katika jua kali.
Mara nyingi tunapojua mahali pa karakana kama ulivyosema, kuna tabia nyingi pengine ambazo si nzuri, ukiwemo ukora. Wanasema kwamba ukipeleka gari lako pale kutengenezwa, mafundi wana tabia ya kuweka vyombo ambavyo si vizuri, anachukua kile chako ambacho ni kizuri, halafu baada ya muda mfupi gari lako tena linaharibika, unalirudisha pale.
Ndio. Ndio.
Je, hapa kwenye hizi karakana iko kwamba wewe umeweka pia msingi wa neno la Mungu, hizo tabia ziko ama umeona kana kwamba imesaidia mambo yanakuwa tofauti hapa kwa Wanakanani?
Kweli kabisa, tulipoanza wakati wanakarakana hawa waliingia, niliweza kama mchungaji niliweza kuona mienendo tofauti tofauti ambayo haikuwa mizuri. Ya moja yao ilikuwa ni kama maongeo, watu walikuwa wanaongea vibaya, maneno hayakuwa mazuri, pia hata tabia za garage kama vile zinajulikana sio nzuri. Lakini kupitia hiyo nikachukua kwamba ndio wakati wangu mzuri wa kufundisha mienendo na tabia katika mji huu. Na napenda nikuahidi ya kwamba kupitia yale mafundisho wale wanakanani wamefundishwa, wamebadilika, na garage hii inakuwa sawa na kanisa. Kwa hivyo kila mahali watu wanapoletewa magari kutengenezewa, wanafuatilia maadili ambayo inafanya watu wengi kurudi. Na Kama sasa ukitazama magari mengi sana yamejaajaa hapa kutengenezwa kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa mahali hapa.
Tabia ya Wanakanani inakuwa mzuri, haikuwagi mbaya, hata kama unaenda kuitisha deni wanakulipa, hawasumbuagi sana. Kwa hivyo ni watu wenye baraka, ndio wameweza kutufikisha mahali tumefika.
Niambie, huduma hapa iko vipi tofauti na kanisa? Maanake umesema ni kana kwamba ni kanisa ndani ya karakana, ndivyo ilivyo. Huduma iko namna gani inavyofanywa kazi, iko sawa na kule makanisani ama kuna utofauti kidogo jinsi unavyotekeleza majukumu yako ya kihuduma?
Kazi yangu ya kihuduma hapa nimeichukua na mwelekeo wa kimishonari. Nimefanya kazi hiyo kama kimishonari, sijakuwa na structure ya kanisa, sijakuwa na lengo la kuleta watu katika kanisa letu, lakini nimekuwa na lengo ya kutengeneza mwili wa Kristo. Kwa hivyo huwa nawafuata watu kama wale tumehubiria. Sasa kuna watu zaidi ya 20 ambao wameokoka mahali hapa na ni wanakarakana. Wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa na mienendo mibaya, hata haikuonekana kama wanaweza badilika. Baadaye walisikia neno la Mungu na kubadilika, na hata wengine wameombewa na kupona mahali hapa. Kwa hivyo tunapowaombea na kuwafundisha, huwa tunawaelekeza kwa makanisa jirani, huwa tunawaelekeza kwa makanisa jirani mahali ambapo watafundishwa na neno. Ingawa wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba nianzishe kanisa mahali hapa, lakini bado mpaka wakati huu sijaweza kuanzisha kanisa. Tunamngojea Mungu atupatie mwelekeo na mwongozo.
Mtazamaji, ni kwenye karakana ambayo inaonekana kuwa tofauti katika eneo la Shababu viungani mwa jiji la Nakuru, inajulikana Canaan Garage, ikiwa ni zaidi ya karakana 20, na kama anavyotueleza hapa mtumishi ambaye tumempata mahali hapa, mambo ni tofauti, ni kanisa ndani ya karakana. Nadhani kwamba tunaonyeshwa mtazamo tofauti jinsi ambavyo tunaweza mfanyia Mungu kazi. Si lazima iwe kwamba umeweka madhabahu kubwa, umefanya mkutano wa Injili ama kanisa kubwa. Popote pale unaweza kufanya huduma na watu wakamjua Kristo, ama namna gani?
Ni hivyo mahali hapa kweli ni kanisa.
Ehe.
Hata unapotazama nyuma yangu kuna jukwaa, na jukwaa hili watu wameliheshimu kama madhabahu, huwa hawachezei mahali hapa. Niliwafundisha umuhimu wa kutii na kuchunga madhabahu, na nikawaeleza faida ya mtu akichunga madhabahu ni nini kinampata, na mtu akizoea na kuchezea madhabahu hatari ambazo zinaweza mpata. Kwa hivyo mahali hapa pote, kwa sababu tuliteua mahali hapa na tukamwaga mafuta mahali hapa as a sign of dedication, tukaweka wakfu mahali hapa. Kwa hivyo watu wote wanajua eneo hili kama Canaan Garage si mahali pa kuchezewa, kwa sababu pamemwagwa mafuta na mafuta huwa inaletea mtu faida ama hasara.
Kwa majina naitwa Grace Njoki na nafanya kazi hapa Canaan Garage, na tumeona mabadiliko sana kwa vile Apostle ametuletea injili hapa, tumebarikiwa sana na Mungu amenionekania kwa sababu nilikuwa na shida ya kuumwa na kichwa kila wakati, lakini Mungu amenisaidia vile niliombewa na Apostle na nikapakwa mafuta na nikaweza kupona. Kwa saa hizi sisumbuliwagi na kichwa. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana. Ni kwa imani yangu na kwa Mungu amenipea hiyo nguvu.
Wakati mwingine tunakuwa na maombi rasmi. Wakati huo tunafunga gate, tunakusanyika pamoja na tunakuwa na maombi ya lisali moja ama masaa mawili. Wakati mwingine inaenda hata masaa matatu. Kwa hivyo kuna wakati tunahubiri na watu wanaendelea na kazi. Wale ambao hawana kazi huja na kukusanyika mahali ibada inaendelea. Na ninapenda tu nikueleze ya kwamba kazi ya huduma hii haizuilii, kwa sababu wakati tunahudumu watu wanaweza kusikia wakifanya kazi zao. Hata wa customers ama wateja ambao huwa wanakuja huwa wanasikiliza neno. Kwa hivyo na tunaweka pia speakers ambazo zinafikia kila mmoja mahali alipo. Kwa hivyo ibada inaendelea kama kawaida na kazi inaendelea kama kawaida. Kwa hivyo tuna wachungaji kadhaa, lakini wachache ambao tuko nao wako hapa, na pia kuna mchungaji mwingine ambaye ni Pastor Benson.
Mtumishi wa Mungu ambaye ako na mzigo kwa sababu ya watu kama sisi ambao tumevalia magwanda ya aina hii na haja kuwa akikaa mbali. Najua wengine wanakujaga wanatuangalia kidogo, unaona ya kwamba hawataki kutukaribia. Yeye amekuwa kama Apostle Paul. Maandiko inasema ya kwamba wakati alipoenda kwa wale wa Yunani alikaa sawasawa nao, alipoenda kwa Wayahudi pia akafanana nao. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya unyenyekevu wake. Unyenyekevu huo umeweza sisi tukampokea, sisi ambao tumekuwa hapa, kwa sababu walikuwa wengine Ambao kuwafikia na vile wanavyokaa ikawa kidogo wanajua kali wanakaa mbali kwa sababu hawapokelewi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Apostle Henry amekuja akatupokea. Hata wakati anaitisha mikutano haambii mtu aende abadilishe nguo ndio akuje kwa mkutano. Tunaingia kwa mkutano huo vile tulivyo, na hivyo ikawa ni rahisi sana kupenya katika mioyo yetu. Na hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu huo ni moyo wa mumishonari ama moyo wa apostle ambaye anaweza fikia hata ule mtu ambaye ni wa chini.
Kwa mikutano miwili, moja ilikuwa ya siku 3, wakati huo kuliokoka watu 16. Tulitengeneza mkutano wa crusade na watu waliacha shughuli zao zote na kuja mahali hapa. Wakati tulifika wakati wa kuombea watu waokoke, walitoka kwenye walikuwa wamesimama, tukawaita kwenye madhabahu na tukawaombea hapa hapa. Wakati mwingine ni wakati kunahubiriwa na wakati injili inaendelea, mwenye kuhudumu anaitana wale wanataka kuokoka. Wengine huacha kazi zao na kuja kwenye jukwaa na wanaombewa kuokoka. Hata wale ambao wana mahitaji huwa tunawaombea mahali hapa. Kama juzi, wiki iliyopita tulikuwa na wakati wa kuweka wakfu mahali hapa, na kulikuwa na mafundisho ya watu kujiweka wakfu na kuweka biashara zao wakfu, na waliombewa hapa hapa kwenye jukwaa na wakawekwa wakfu. Kwa hivyo hiyo ndio taratibu tunayofuata. Wakati mwingine tunaongozwa tu na Mungu na kufuata watu mahali walipo. Kuna watu hata huja kwa ofisi wakiwa na magonjwa, na ninasimamisha kazi yangu na kuwaombea pale kwa ofisi na wanapokea uponyaji. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kunineemisha, kwa sababu naweza sema ni kwa neema ya Mungu Bwana amenisaidia.
Tumekuwa tukifanya mikutano ya nje na hata ya ndani na kufanya counseling, na tumeamua ya kwamba tutafanya kazi hii mpaka Mungu apende, vile Mungu aonyeshe vile anapenda na hii watu. Tumeona wakibadilika, tumeona wakiokoka. Juzi tulianoint hii madhabahu na tukaona kabisa wameanza kuoneshana ya kwamba wamebadilika.
Injili ya Kristo hadi kwenye karakana. Usiende mbali, tunarejea kuendelea kusikia yale yanafanyika hapa katika karakana ya Canaan, eneo la Shabab, viungani mwa jiji la Nakuru.